Mtangazaji wako wa Chapesa TV, kama kawaida yangu, kazi yangu mimi ni kucharaza pesa, lakini pesa zangu mimi ni za maneno. Leo ni kumbukumbu ya kumuenzi baba wa taifa ambaye alituachia amani katika nchi yetu Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye alifariki tarehe 14 ya mwezi wa 10 na leo ni siku ya kumuenzi baba yetu. Sasa tunataka tuzungumze na watu kidogo ambao wameenda age. Kuna sura fulani ukiziangalia unajua kabisa hizi kipindi fulani zilikuwepo. Faida na hasara au faida ambazo tuko nazo leo ni nini mpaka leo hii? Tuko na wazee wetu hapa kwenye kijiwe, kwa heshima zao inabidi tukae chini. Baba, shikamoo mzangu, nakupa tena.
Marhaba, vipi hali?
Nao, shikamoo nakupa.
Ah, za kazi.
Sawa, kwema kabisa.
Anza na mwenzangu.
Naam, mimi wacha nikae kwa katikati hapo kidogo. Furaha yangu mimi mzee wangu leo imetokea leo ni kumbukizi ya kuenzi kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati wetu huyu, shujaa wetu ambaye amefariki na sasa hivi alikuwa rais wa kwanza. Kwa sasa tupo katika namna ya kumwenzi. Je, ni kitu gani ambacho amekuachia? Kwa sababu alikuwa ni mwalimu, ni kitu gani ambacho amekuachia tunajifunza mpaka leo? Faida yake ni nini mpaka sasa hivi ametuachia sisi wananchi katika taifa hili la Tanzania?
Ni misingi ambayo ametuachia. Misingi, sababu nchi hii mpaka sasa hivi tunaishi kwa kuheshimiana na tunaishi kwa utawala wa kisheria. Kwa maana yake kila mmoja na kila mtu anamheshimu mwenzake kutokana na baba wa taifa, misingi ambayo alikuwa ametuwekea. Na hiyo ndio imekuwa tunu ya sisi mpaka kufikia hivi sasa. Nchi yetu unaona inapiga hatua siku hadi siku. Unaona kila mheshimiwa anayeingia, rais anayeingia, hali ni nzuri na maendeleo yanaonekana kutokana na ile misingi ambayo alikuwa ameshaipanda toka huko nyuma. Na ndio maana siku kama ya leo inavyofika huwa sisi tunajitambua, tunamkumbuka baba wa taifa kwamba haya yote yamefanyika na mpaka leo yamefikia kwenye hatua hii ni kutokana na ile misingi ambayo mzee Nyerere alituachia, na tutaendelea kumkumbuka sana kwa sababu hali ni mzuri mpaka sasa hivi na mambo yanaenda vizuri. Unaona, kwa hiyo bado sisi tuko nyuma kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko basi.
Shujaa wetu yule ametuachia amani kubwa. Unadhani kitu gani kisinge kuwepo mpaka sasa hivi nchi yetu ingekuwa shagala bagala?
Kama kusingekuwa na utawala wa kisheria hali ingekuwa ni mbaya. Lakini kwa sababu alishaipanda toka awali, toka tukiwa tunasoma shule ya msingi tunaimba zile nyimbo za baba wa taifa na nini, tunza amani na nini mpaka leo, na ndio maana hali imekuwa mpaka sasa hivi hiyo misingi inaendelea na mpaka sasa tunaendelea kumsoma, watu wanaendelea kumsoma watoto wetu baba wa taifa na kujua tu nini kifanyike ili hali hii tulionayo mpaka sasa hivi iendelee kama kawaida.
Hao ni wazee wetu ambao wapo wanaendelea katika kulienzi hiki kitu. Sasa niko na mzee wangu hapa. Baba, leo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yuko Mwanza na ameenda kwa ajili ya kuenzi siku hii. Yeye ameamua kuifanyia Mwanza, si ndio? Ehe. Sasa basi mimi nataka utuambie baba, ni kitu gani ambacho mzee mwalimu huyu alitufundisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho mpaka sasa unakikumbuka na ni faida kwa Watanzania wote?
Namba moja, uzalendo. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mzalendo wa kweli, na mpaka sasa hivi tunaomba viongozi ambao wameshika nafasi ndani ya nchi hii waendelee kuenzi uzalendo. Tanzania kwanza kuliko vitu vingine.
Mzee anasema uzalendo ndio kitu ambacho ametuachia mheshimiwa yule, shujaa wetu yule ndo ametuachia uzalendo mkubwa sana. Unadhani vitu gani vingekosekana Tanzania hii ingekuwa imeharibika kama yeye hakuwepo?
La kwanza kabisa, baada ya kupata elimu. Zamani elimu ilikuwa inapatikana, elimu ya taifa ilikuwa inapatikana baada, yani ilikuwa inapatikana, yani ilikuwa walimu wanatoka mkoa huu hadi mkoa mwingine. Kwa hiyo pale kaashiria sisi kutokuwa na ukabila. Na ukabila ndio unawaharibu wenzetu wengine, lakini sisi kwa sababu ukabila haukuwepo ndio huu hali unaona inakaa sawa sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado watu waendelee na uzalendo, wasidumishe ukabila. Ukipata nafasi basi unampa mtu yoyote kutokana na taaluma alionayo, na ndio alivyokuwa anafanya Mwalimu Nyerere hivyo.
Uongozi wa nchi wa miaka hiyo na sasa hivi Tofauti wake mkubwa nini? Tofauti kati ya miaka hiyo alivyokuwepo hayati Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere mpaka sasa hivi Mama Samia, utofauti wake mkubwa ni nini katika uongozi?
Utofauti mkubwa huko miundombinu. Miundombinu sasa hivi iko vizuri sana. Hata mifumo ya kibiashara iko vizuri, hata mifumo ya kodi vile vile inaenda vizuri, alafu fursa ya kibiashara iko vizuri kwa sababu mipaka imefunguliwa. Kwa hiyo hiyo inachangia kila mtu kwa anaenda sawa sawa.
Kwa hiyo watu tusahau tupoteze ukabila, lakini tuendelee na umoja wetu.
Yeah. Okay, juu ya hilo.
Haya, mzee wetu ametuambia kitu ambacho amefundishwa na mwalimu. Sio lazima akae na wewe karibu, lakini mambo ambayo amefundisha mpaka sasa hivi tunaendelea kudumu nayo. Mtazamaji wa Chapesa, tuna mengi ya kumuenzi shujaa wetu ambaye ametutoka, lakini mpaka sasa hivi ametuachia elimu kubwa sana. Uko na mimi hapa Mudhid Worldwide, behind the camera Lunde, au sio bana? Tupo katika kumuenzi mheshimiwa na Mama Samia yuko Mwanza leo tangu asubuhi akiendelea na ibada ya kumuenzi shujaa huyu mpaka sasa hivi. Wewe una lipi la kutuambia? Tuambie katika comment yetu ya YouTube Chapesa TV ambayo kipindi chetu kinazungumza katika namna fulani ya kuenzi siku hii ya leo. Bwana, hayo ndio maoni ambayo mmekutana nayo siku ya leo katika media yetu ya Chapesa. Imejaribu kufungua vitu vingi kuanzia kwenye barabara mpaka siku ya leo tukimwenzi shujaa wetu huyu ambaye leo ni kumbukizi yake tarehe 14 mwezi wa 10 ndio siku ambayo alikuwa amefariki na tumemzika katika nchi ya Tanzania huko Butiama. Ulikuwa na mimi presenter wako Mudhid Worldwide, behind the camera Lunde. Check katika Instagram yetu Chapesa Media, lakini pia YouTube usisahau kusubscribe Chapesa Media, TikTok Chapesa Media. Ulikuwa na mimi hapa, mimi sina mengine ya kukwambia, mimi nasema BYE, bye bye. Asante kwa kunisikiliza, wakati mwingine tena, chao.